Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala. Kuna kitu mimi sikuwa nimewahi ongea. Niliona NDC ya Jubilee, nikamuona Fred Matiang'i ako hapo. Ati sasa mimi nilikuwa ninafikiria Fred Matiang'i ako na akili, kumbe ni mtu useless, mtu ana akili kama Fred Matiang'i. Wewe Fred Matiang'i, nakuuliza, huyu Uhuru Kenyatta alikuwa na support Raila Odinga. Raila Odinga alikuwa na pesa, alikuwa na chama, na Uhuru Kenyatta alikuwa rais na Raila akaanguka. Sasa wewe Fred Matiang'i, wewe ukiona Uhuru Kenyatta anaweza akakufanya kwa president? Bwana Matiang'i, bwana tumia akili. Kumbe wewe Matiang'i umetumwa na squad ya William Ruto na Raila Odinga kukuja kugawanyisha opposition. Mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, George Natembeya, huyo mtu akwende kabisa. Sisi hatutakubali Uhuru Kenyatta alikuwa president akwende retirement. Na kama Fred Matiang'i anataka kuwa rais wa nchi hii, akuje na chama kutoka Gusiiland na aanze kuuza hiyo chama kule Wakisii. Wakisii wajue hiyo chama. Wewe huwezi kuja kuwa project ya Uhuru Kenyatta. Sasa Fred Matiang'i hatakuwa anafanya kitu, lazima aulize Uhuru Kenyatta. Ati unajua Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, nataka kufanya ABCD. Remote controller ni Uhuru. Hatutakubali. Na Fred Matiang'i, wacha nikuambie, wewe huwezi kukuwa rais wa nchi hii kama bado utafuata huyo Uhuru Kenyatta, huyo mlevi, akwende huko Weshaweri apotee kabisa. Sasa hata Uhuru Kenyatta akitaka kwenda Mount Kenya, lazima aulize ruhusa kutoka kwa Rigathi wa Gachagua. Lazima aulize ruhusa. Rigathi Gachagua ndio kingpin ya Mount Kenya. Na unajua mimi ninajua Uhuru Kenyatta hataki kukubali kuwa Mount Kenya ishamtoka, saa hii nasikiza Rigathi. Wacha kutuletea papeti yako inaitwa Fred Matiang'i. Fred Matiang'i, mimi naambia Wakisii, muende mkalishe huyo kiongozi wenyu chini, mumpe chama, auzie Wakisii, akuja aungane na wenzake. Kama hataki apotee. Na tumupembelezi. Oh, anaongeanga, ushaona Fred Matiang'i akicheka? Labda anachekanga na Uhuru Kenyatta. Sisi hatutakubali. Rigathi Gachagua ndio kingpin ya Mount Kenya, sio Uhuru Kenyatta. Na Uhuru na Mama Ngina walishaongoza hii nchi ya kutosha, mmetuibia ya kutosha, potea, hatuwataki. Chama kubwa East and Central Africa ni chama cha DCP Party. Kiongozi wake ni Rigathi Gachagua, kingpin ya Mount Kenya. Uhuru Kenyatta uliretire kisiasa, kwenda na upotee kabisa. Nimeona wamama wengine, wamama sijui wanajiita wa Muchomba, sijui wa Muchomba, sijui walikosa jina. Ati wo anakuja anaandika kwa mtandao upuzi. Ati wo Rais Uhuru Kenyatta kwa impeach mtu, so Rigathi Gachagua akitaka kuwa kingpin wa Mount Kenya ati lazima aombe Uhuru Kenyatta nafasi. Wewe mama wa Muchomba, acha tukuambie sasa. Wewe kwanza tumekuweka sana. Huyu mama alikuwa ana support Uhuru William Samoei Ruto, akaruka Ruto. Tukafumba na kufumbua, akaenda kwa Rigathi Gachagua. Kufumba na kufumbua, akatafuta akina Edwin Sifuna na Babu Owino, akaungana nao, akaachana nao. Juzi tulimuona na Ichung'wah. Mama, wacha tukuambie, wewe huwezi simama juu ya gorofa ukakojoa hadi chini. Kutoka uingie kwa parliament, makojoo yako haijaifika Ruai. Koma Rigathi Gachagua. Tunakwambia wazi, Rigathi Gachagua ndio msemaji wa Mount Kenya, na kama hutaki kukua kwa opposition ya Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, George Natembeya, kwenda kwa William Ruto ama ungane na Uhuru Kenyatta mpotee. Huyu mama wa Muchomba ni mole ambaye imetumwa na Rais William Ruto Kufanya uchunguzi kila mahali, ndio maana inatembea tembea kila mahali. Huyu mama ni mole. Na wewe Wamuchomba, acha tukwambie, siku ingine tutakupata kwa mkutano ya Rigathi Gachagua, George Natembeya, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka, mama utatoka mbio, sababu wewe tumekujua wewe sio mama mzuri. Wewe ni mama umeanza kuchukua information, na hata Kimani Ichung'wah alisema ati akitaka information anaulizanga Wamuchomba. So Wamuchomba, acha tukuonye, hatujakuonya mzuri, tutakuonya mzuri. Wachana na Rigathi Gachagua kama hutaki kuingia kwa mrengo ya opposition. Rigathi Gachagua si klasi yako. Rigathi Gachagua ni kiongozi ambaye tunamheshimu Kenya hii, ako na chama kubwa. Wewe enda uungane na Rais William Ruto, wewe ni moli yake, enda huko. Hatutakubali Rigathi Gachagua kosewe heshima. Na kwa maneno ya Matiang'i, enda uongee na Wakisii, ukuje na chama uuzie Wakisii, hapo tutakubali. Lakini kama utakuwa moli ya Uhuru Kenyatta, tutakudiscipline, utakimbia kama gari ya miraa. Wewe umetuma kuja kuchunguza akina Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka ndio peane information kwa William Ruto. Hapana bwana, hatutakukubalia. Na Wakisii mwambie huyo Matiang'i, hatutamkubalia hata kidogo. Si asante sana.
Sema tena kuna kitu nataka kuongelea. Kindiki alikuwa anasema.